Mheshimiwa Muzo Nzili, please address us.
Asante sana, asante sana. Kwanza nashukuru kujiunga na hili jopo hili. Pili, nataka nizungumze kwa sababu mimi ni mwalimu na shule zafunguliwa. Serikali ilikuwa na jukumu la kutengenezea insurance watoto wote wa Kenya popote wanaposoma secondary schools, kwamba anaposhikwa na homa, anaposhikwa na ugonjwa, mtoto wa Nairobi anayesoma Shimo la Tewa ama mtoto wa Pwani anayesoma Rift Valley, serikali ilikuwa na jukumu wakati huo, wakati sisi tulikokuwako, kwamba watoto wale lazima wahudumiwe na serikali ilipe. Hiyo ilikuwa inaitwa Edu Afya. Mara tu serikali hii ilipochukua, hali hiyo ya kuhudumia watoto wa shule iliondolewa. Tunasema huo ni udhalimu, huko ni kuwaonea watoto, ambapo katiba inakubali kwamba taifa hili linahitaji watu wenye afya nzuri. Sambamba na hiyo ni wakina mama. Wakina mama ambao tulikuwa tumetengeneza kwamba wakifika hospitali wakati wa kujifungua, kulikuwa kuna kitu tumeita linda mama. Yule mama akijifungua hadaiwi pesa, ile maternity na mambo mengine, na yule mtoto anaangaliwa na serikali ilikuwa inagharamia kupitia NHIF. Hiyo SHA haijui, haitambui kuwa kuna wakina mama wanaoenda kujifungua. Kwa hivyo shida zile ambazo tulikuwa tumejaribu kuziondoa sisi zimerudi, na huo ni udhalimu. Pili, tatu, nataka kusema kwamba hali hii ya ukombozi haitokani na uhasama baina ya watu wawili, Bwana Rais Ruto na Rigathi Gachagua alipokuwa deputy wake baada ya kumfuta. Manake watu wengi wamedanganywa na wakadanganyika kwamba usione hawa viongozi wanatembea ni kwa sababu Rigathi Gachagua alitolewa deputy president, kwa hivyo tunatembea naye in solidarity. Sio hivyo. Hii tunatembea naye kwa sababu wa maovu ambayo yamefanyika. Kwa mfano, ikiwa bandari iko hapa Pwani na watoto wengi wa hapa Pwani hawana kazi, na watoto wa Pwani haimaanishi Mijikenda, Mkamba, Mkikuyu, yule ambaye babake ana kitambulisho na yuaishi hapa na yuko karibu na hii bandari, ilikuwa kisawasawa 83% ama 80% ya wanaoajiriwa port wawe ni vijana hawa, ili waache kurandaranda. Badala yake, badala ya watoto hawa kupawa nafasi hizo na kupunguza ukosefu wa kazi na umaskini, hali hizo yule aliyeletwa managing director ameleta ndugu zake, watu wake kutoka huko Rift Valley, kama kwamba kabila nyingine zozote kutoka sehemu zingine zozote, Moso, vijana wa hapa hawastahili kunufaika. Na hiyo ndiyo maana vijana wengi wa Pwani, kwa sababu hawana ajira, wameingia katika hali ya kuwa wanatatiza amani. Tunasema kwamba hii ni haki yao, na ikiwa huyo managing director hakuajiri watu kutoka kwake, tunataka tutoe muda wa siku 7 alete orodha ya wale vijana walioajiriwa juzi, walitoka wapi, walitoka kaunti gani, na wale wa hapa walioandikwa ni wangapi? Kwa sababu kama ni pahali pengine wanachukuliwa wale kwanza ndio wengine wachukuliwe. Fishing rights. Hii bahari ilikuwa ikasaidia wale watu wana fishermen wadogo wadogo, lakini sasa fishing rights zimepewa wageni ambao wageni hao wana uhusiano na serikali kuu. Hawa vijana wa hapa mkoa wa Pwani watapata wapi kazi? Katika hali hiyo yote, hizo ni hali, ni mapungufu ambako tunataka kupigania, sio kwa sababu tunataka kutetea Gachagua, kwa sababu tumeingia we are partisan. Tunataka tuseme kwamba security, uhai, usalama wa nchi hii Iko katika security organs zote, na security organs must be non-partisan. Si sawa hata kidogo, si sawa hata kidogo kisheria na hata kidini kwamba watu wanaokungamana pahali fulani kwa kazi yao ya kidemokrasia watumiwe security organs, wengine uniformed, wengine not uniformed, wengine goons, ambapo goons hao wanafanya kazi chini ya uangalizi wa the so-called security organs zenyewe. Tunataka tuseme tunataka haki, kwa sababu katiba ilipotungwa iliambiwa kwamba Kenya itaongozwa kikatiba, tutafata sheria, tutaheshimu demokrasia, tutaheshimu kila msingi na kila mmoja ana haki, kwa sababu katika katiba inasema every individual shall enjoy the rights and fundamental freedoms in the Bill of Rights consistent with the nature of the right of fundamental freedom.
I think that is, I think it cannot have been stated better than the way the party leader of KANU Asili has done. And we really want to thank you